Inakuwaje mtazamaji wa Manyuz TV, ni kukaribisha tena kuendelea kuzipitia habari za kiburudani, michezo pamoja na kijamii. Kwa wakati mwingine tena tumekutana hapa na kuletea habari za burudani zikitokea nchini Marekani. E bwana, tunakutana na msanii kutokea nchi hiyo anayetambulika kwa jina la Rihanna, msanii ambaye kwa kipindi hiki cha karibuni alikuwa ameingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za Oscar na kufanikiwa kuibuka mshindi akiwa na msanii mwenzake kutokea bara la Afrika, Tems kutokea nchi ya Nigeria, ambayo kwa pamoja walishinda tuzo hiyo katika kipengele cha Best Original Song kwenye wimbo wa Lift Me Up ambao ulitumika kama soundtrack kwenye movie ya Black Panther 2. E bwana, siku ya jana msanii Rihanna ametrendi sana kwenye vyombo vingi vya habari kutokea nchini Marekani pamoja na televisions ambazo zinarusha matangazo yake zikimhusisha msanii huyo Rihanna kutangaza kwa umma akiwa kwenye stage kusema kwamba ana ujauzito mwingine, na tunafahamu kwamba msanii Rihanna kwa sasa ana mtoto ambaye ni Baby Junior aliyezaa na mwanamuziki mwenzake anayetambulika kwa jina la ASAP Rocky. Akiwa katika stage ya Super Bowl, mchezo namba 57 wa mpira wa miguu na mikono wa kutumia nguvu unaotambulika kama rugby NFL wa mwaka 2023 kati ya Kansas City Chiefs wakivaana na Philadelphia Eagles. Katika halftime show ya mchezo huo alionekana msanii Rihanna kupanda jukwaani na kuperform huku akionekana na kitumbo na kusema dhahiri kwamba ana ujauzito mwingine aliopata kwa mwanaume wake ambaye ni baba wa mtoto wake wa kwanza ASAP Rocky. Katika mchezo huo wa 57 wa kombe la Super Bowls, Kansas City Chiefs waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 38 dhidi ya 35 ya Philadelphia Eagles. Katika show aliyoifanya Rihanna pia yaliibuka maneno mengi yakihusisha imani za kishirikina kutokana na Rihanna kuperform akiwa amevalia outfit ya red, yani nyekundu, huku madansa wake wakiwa wamevalia outfit white, yani nyeupe, na background kusalia nyeusi, huku watu wengi wakijiuliza kwa nini msanii huyo ameamua kuingia na muonekano huo wa stage. E bwana, all in all, msanii Rihanna ametujuza kwamba anatarajia kupata mtoto mwingine hivi karibuni. Tukutane tena katika stories ambazo zitakuwa zinaendelea kukujia hapa kutokea Manyuz TV na kukufikia wewe huko uliko, zikiwa kwenye upande wa habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili usipitwe na stories hizo. Tukutane tena hapa, ni kuage kwa sasa, endelea kuenjoy kuhabarika kutoka Manyuz TV. Ciao.